Asalafu swali wameweka usiku watu baada al-maghrib wakusanyane, wamnadie Mola wao awasamehe madhambi ambayo kwamba wameyafanya, watu wasameheane. Lakini utapata mtu atakwambia haifai, mtu atakwambia kadhaa, lakini Mtume amehuisha usiku kama huu, tukawekewa Yasini tatu ambazo kwamba zinasomwa usiku kama huo. Yasini ya kwanza ni kutia nia. Nia yenyewe ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe balaa na mitihani kwenye maisha yako. Nani asiyekuwa na balaa? Nani asiyekuwa na mitihani? Usipokuwa na mtihani utakuwa na mtihani mwingine. Yasini ya pili utie nia, Mola Subhanahu wa Ta'ala akupe barakatun fil umri, baraka katika umri wako. Yani umri wako Mola Subhanahu wa Ta'ala utie baraka. Leo utapata mtu ataishi miaka 100, miaka 70, lakini hana baraka yoyote. Lakini upate mtu ameishi miaka 10, miaka 20 kama salafuna saleh. Kwani Imamu al-Bukhari mpaka kuwa na kitabu cha Bukhari wafikia aliishi miaka 70 ama 80? La. Ukisikia hawa aima hawakuishi sana, lakini kazi walizozifanya ni kazi utafikiria mtu ameishi miaka 200 na mpaka leo twafaidika na kazi zao. Yasini ya pili ni kutiania upate barakatan fil umri. Alafu yasini ya tatu ni istighnau anin nas, kujitosheleza na watu. Usiwe muombaji, mtu akikuona ashaamaka au amekuja kuomba. La, haipendezi kwa mtu kuomba, bali atakana tumuombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi ambao kwamba watakawafanyia kwao bila kuomba? Sasa katika Lailatun min nisfi Shaaban tukekewa hizi adhkar na vikao mbalimbali, sehemu mbalimbali, watu wawe karibu na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo dua tukekewa maarufu, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, ya dha tawli wal in'am, la ilaha illa anta dhahara allajiin wa jara almustajirin wa amana alkhaifin. Na huko ukinyenyekea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi alkitab shaqiyan au mahruman au matrudan au muktaran alayya fi rizq famhu Allahumma bifadlika shaqawati wa hirmani wa tardi. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mimi ni muovu Mola wangu, ikiwa riziki yangu ya tabu Mola wangu, na wewe umeandika kwenye kitabu chako, naomba ya Rab unisamehe, unifutie, kwa sababu umesema ndani ya Qur'an, yamhu Allahu ma yasha, Mola anafuta anavyotaka. Je, usipomuomba Mola utafanyiwa lini? Bimaana wewe kama hutomuomba Allah utakuwa minal mutakabbirin, kwa sababu kila mwenye kiburi hamuombi Allah. Ibada ya kuomba ni ibada ya waumini ambayo kwamba Mola amewakhtar, Mola amewachagua.